Kundi la muziki Navy Kenzo siku ya leo wameweza kuachia press release kuweza kujulisha umma kwamba wamebadili jina lao kutoka Navy Kenzo mpaka kuwa Aika na Nahreel. Aika na Nahreel kwa siku ya leo waliweza kushare posti hii kwenye page zao wote wawili kutoa ujumbe huu kwamba sasa hivi wameshabadilisha jina, sio tena Navy Kenzo bali utaweza kuwatambua kwa jina la Aika na Nahreel. Press release hii inasomeka: tangu mwanzo wa safari yetu ya muziki mmekuwa nasi mkitupa moyo, nguvu na mapenzi yasiyoisha. Leo tunatangaza rasmi kwamba jina letu la kisanii Navy Kenzo linafika mwisho wake na tunaanza ukurasa mpya, tutaitwa Aika na Nahreel. Hatubadili kiini cha muziki wetu, bali tunaufanya uwe wa karibu zaidi, halisi zaidi na wa kweli kwetu kama wasanii na watu binafsi. Kwa wote mlioamini katika sisi, mkashika mikono yetu na kutembea nasi, tunawashukuru kwa dhati. Upendo wenu ndio umetufikisha hapa na upendo wenu huo huo ndio unatuvusha katika sura hii mpya. You are truly Aika and Nahreel. Yes, Aika na Nahreel wote tunafahamu kwamba hii ni couple na wote ni wapenzi ambao wamedumu kwa muda mrefu sana na wameinspire watu wengi sana kwenye upande huo, lakini pia kwenye kazi zao za muziki wamekuwa wakifanya vizuri sana. Muziki wa Aika na Nahreel umekuwa ni moja kati ya muziki ambao ni wa kitofauti kiukweli. Yes, wanaimba R&B na Bongo Flava, lakini kila msanii ndio ana ladha yake kwenye upande wa muziki, lakini kwa hawa wamekuwa ni wasanii ambao wamebase sana globally, yani kimataifa zaidi. Yes, na tumeona wamefanya collaboration na wasanii mbalimbali akiwemo King Promise kutoka Ghana, lakini pia kuna Fireboy DML, kuna Patoranking na wengine kibao. Sasa kwenye press release hii hawajaweza kutoa sababu maalum kabisa yenyewe kuweza kubadilisha jina kutoka Navy Kenzo mpaka Aika na Nahreel. Labda ni mambo ya mikataba na vitu kama hivyo, I don't know. Na wenyewe sio wasanii wa kwanza kuweza kubadilisha jina kutoka kwenye jina la zamani mpaka kuhamia kwenye jina jipya. Kuna wasanii wengi wameweza kufanya hivyo, akiwemo Kiss Daniel kutoka Nigeria, ambaye kwa zamani watu waliweza kumfahamu kama jina la Kiss Daniel, lakini aliweza kubadilisha kutokana na masuala ya mikataba na vitu kama hivyo. Sasa wote tunamfahamu kama Kiss Daniel. Na nimepita kwenye upande wa comments pale, watu wengi sana wameweza kusikitishwa na badiliko hili. Kuna huyu hapa aliandika jina refu bana, bora mtoe herufi moja kwenye kila jina mjiite ANA. Na kuna mwingine akaweza kucomment sema mbadilike jamani, nyimbo zenu zote zinafanana jamani, please upgrade, this is not 2015. Na kuna mwingine akaandika Nahreel anza kutengeneza beats kali za kugonga headline mpaka zombi ashtuke, kuna nini huko? Yes, na kuna mwingine akaandika kuna siku tutasikia saizi kila mtu anajitegemea kivyake. Na tukimalizia na huyu hapa mwingine aliandika mbona kama mnataka kutengana, nimenusa tu. So next time tunatarajia kuona Aika peke yake na Nahreel peke yake as solo artist, but all the best. I wish this time you gonna be very seriously in the industry than before. Huyu amemaanisha kwamba muda huu atakuwa very serious kwenye industry kwa sababu Aika na Nahreel wamekuwa ni wasanii ambao wameweza kukaa kimya sana kwa muda mrefu, hawajaweza kutoa hit song ambazo zikafanya vizuri sana kwenye soko, lakini hapa juzi kati wameweza kuachia ngoma yao mpya ya DM. Yes, kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na hili? Drop your comment in the comment section. Mimi natoka Thed, usiweze kusahau kusubscribe our YouTube channel for more entertainment stories za kila siku kutoka hapa GlowBuzzdaily. Bye bye for now.